Sasa sisi kama watu wa Yanga tunafurahi, tunamshukuru Mungu, wazee wamemaliza kazi yao. Sasa hivi tunahamia namna ya kuisaidia Simba. Hatutafurahi hata siku moja Simba wagombane, wale ndugu zetu. Kesho tutawatuma wazee wakafanya suluhu. Hamna shabiki hata mmoja wa Yanga anasikia Mangungu anatukanwa au viongozi wa Simba wanatukanwa. Tutafanya kila namna, tutafanya namna yoyote iwezekanavyo. Kesho tukawatume wazee wakafanya suluhu. Lengo letu tumtetee Mangungu. Mangungu ni binadamu. Mangungu ni binadamu, sio mnyama. Sisi tutawatuma wazee wa Yanga wakafanya suluhu kwa sababu hii mechi ni yao. Hii mechi wamepambana wao wenyewe kama wenyewe wazee, tumefanikiwa. Kesho wakafanya suluhu kwenye klabu ya Simba. Yanga tumepambana, tumefika hapa na tunatangaza ubingwa kuanzia leo. Sisi ni mabingwa nchi hii hadi imebaki na hisi mechi tano.
Mechi 5.
Yes, mabingwa. Hakuna timu yoyote itakayotoa kuchukua ubingwa wa nchi hii. Imebaki mara 7 sasa hivi. Hadi mara 10 tutachukua ubingwa wa nchi hii sisi. Simba ifanye lolote mwakani, miaka yote haitaweza kuchukua ubingwa nchi hii. Na tukiona wanafanya tena uzembe, tutamtuma rais wa Yanga engineer, kwa kuwa engineer ni mwenyekiti wa vilabu vya soka barani Afrika. Anaweza kaingia kwenye Simba akawasaidia kusajili wachezaji wazuri.
Lakini pia kwa upande wenu kama mashabiki ambao mliweza kuvumilia miaka 4 mfululizo bila kuchukua ubingwa. Leo hii Simba mwaka wa 3 hajachukua ubingwa. Migongano ni mingi sana kwa viongozi, mara mashabiki. Wewe kwa upande wako ulikuwa unajisikiaje kipindi hicho?
Sisi kama mashabiki wa Yanga tulipita wakati mgumu sana wa Bakuli Brother. Simba hawajachangia 200 kwenye hawajapita magumu Simba. Mashabiki wa Simba wamedekezwa. Ndio maana kila siku mtandaoni wanatoka wamedekezwa, mashabiki wa Simba wamedekezwa. Ndio maana mimi nasema viongozi wa Simba au hata wachezaji wa Simba wanapita wakati mgumu, na hizi ni mashabiki wao wanachangia kwa kuwatukana, kuwasema vibaya. Sisi tumepita wakati mgumu brother, Yanga tumeteseka sana na bakuli, tulichangia mwenye 200, mwenye buku, hata kutokana na viongozi wetu tulivumilia, tulijua ni wakati wa mpito. Lakini leo hii Simba yani hawako mbali sana, lakini wanatukana mashabiki, wanatukana viongozi, wachezaji. Hii sisi hatulikubali. Sisi kama mashabiki wa Yanga tupo tayari kuisaidia klabu ya Simba. Ni ndugu zetu, ni ndugu zetu, tumekaa nao pamoja, tunakaa mitaani, tunaishi nyumba moja, hatutaweza kubali wateseke. Mioyo yetu inaumia. Leo sisi tumeshinda, lakini moyo wangu unavuja machozi brother, mimi naumia. Yanga tumeshinda, lakini mimi sina furaha kwa sababu ninavyomuona ndugu yangu anateseka kule, mimi sina furaha. Hivi mimi niwe na furaha, naona ndugu yangu analia pale, furaha itoke wapi?
Kwa hiyo ulitaka ufungwe wewe?
Mimi nimeshinda lakini sina furaha kwa sababu furaha ninakosa furaha kwa sababu gani? Namuona huruma Mangungu, namuona huruma Saido, naona huruma Try Again.
Kwa nini unawaonea huruma?
Wanapita wakati mgumu, wanatukana, wanasema vibaya na mashabiki zao.
Unahisi kitu gani mpaka kinapelekea wao kutokana na mashabiki zao?
Timu inafanya vibaya. Na timu kufanya vibaya ni jambo la kawaida kwenye mpira. Huo ni mpira.
Changamoto kwa upande wako mashabiki wa Yanga, changamoto ya Simba ipo wapi? Mashabiki, wachezaji au viongozi?
Simba wanapita wakati mgumu kwa sababu nahisi ni mashabiki ndio chanzo, sio viongozi wala sio wachezaji.
Kwani mashabiki wao ndio wanaocheza pale uwanjani?
Wanasema vibaya kwenye media, kwenye mitandao. Sasa wanasema vibaya kwenye mitandao, kwenye media, wanawatukana. Wanavyoona vile wanavunjika mioyo. Wachezaji wanakosa kombe, wanavunjika mioyo, wanakata tamaa kwa sababu mashabiki zao. Hilo sisi hatuwezi kubali. Kuanzia kesho mimi nitaomba viongozi wa Yanga, nendeni mkatume wazee wakafanya suluhu, tukasaidie klabu, tukasaidie wasigombane.
Kuwasaidia nini?
Wasigombane. Sisi hatutaki ugomvi brother, sisi ni watu wa amani.
Kuna imani mkienda Yanga amani itakuwepo.
Wanasema?
Mkienda mashabiki wa Yanga au uongozi wazee wa Yanga wakienda amani itakuwepo.
Sisi wazee pale bwana, wazee pale kitu brother. Ndio maana mechi ya leo tumewapa wazee hapa, kila tumeenda vizuri kwa sababu ni wazee. Na hao wazee kwa kuwa wamefanya vizuri kwenye mechi, tunawatuma wazee wa Yanga. Wazee wa Yanga nenda kesho nendeni kwenye klabu ya Simba mkafanye suluhu. Huu ugomvi usifike mbali. Yani hatutaki wagombane wauane. Hatutaki wamtukane Try Again, wamtukane Mangungu, hapana. Mpira usifike huko, mashabiki wa Simba. Zoeeni hali, sisi tumepita miaka mingi tuliteseka sana na bakuli. Nyie mna hela, mnasaidia wachezaji wenu, kila kitu kipo. Mna shida gani? Tutawasaidia Simba wasigombane, tutawasaidia klabu yao ikae vizuri. Hata usajili kuna uwezekano tutawasaidia vile vile. Tukampa wale engineer akawasaidia kuwasaidia wachezaji wazuri basi.
Kwa hiyo ina maana Simba hawana pesa kusajili wachezaji wazuri.
Hela wanayo, namna scouting yao ni mbovu.
Sauti mbovu.
Ni hawajui kupata wachezaji wazuri.
Kwa hiyo ikitokea engineer akawasaidia Simba, sasa upinzani utakuwa upinzani hapo.
Engineer anawasaidia ili kwamba hatutaki tuache mbali. Hatutaki tuwafunge nje ndani. Hivi mimi leo namfunga Simba nje ndani. Nina furaha gani brother?
Kwa hiyo hujafurahia kumfunga nje ndani?
Ni kama sina furaha gani? Mimi namfunga mtu nje, namfunga kwake, namfunga kwangu, na furaha gani? Mimi nataka tupambane, tutoane majasho, tupambane kama nilivyopambana na Mamelodi. Ile ndio vita sasa ndio nafurahi. Mimi siwezi kufurahia mpira na nafunga Simba kila siku. Mpira sipati ladha. Mpira hauna ladha.
Ni sawa na kula makande bila chumvi brother. Ni sawa na kula pilau bila mafuta. Ni sawa na kula pilau bila viungo. Kwa hiyo ligi hainogi. Tunataka tupambane. Tupambane, Simba isiwe dhaifu hali, isiwe timu imechoka. Tunataka kuanzia msimu ujao tutamwambia engineer, weka mkono wako pale, angalau onesha wachezaji wazuri wakatuweke pesa pale. Wale wenzetu wameshindwa.
Lakini pia kwa upande wenu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ni kama vile hamna imani na Mwamnyeto kwa upande wenu pia.
Uongozi
Hii unaongeleaje hiyo?
Mwamnyeto mchezaji mzuri sana. Ndio maana kwenye mechi dhidi ya Mamelodi, timu kubwa barani Afrika ambayo ni bingwa wa AFL, tulimweka yeye akacheza ile mechi.
Mbona mnamsema sema sana? Akiingia.
Hao ni watu wa sio sisi, sio wachezaji wetu, hao ni mashabiki wa Simba hao. Wanajiingiza pale kama kumsema wao, sio sisi.
tumeona kwa Yanga watu wengi wanamsema Mwamnyeto, na tukija upande wa Simba nimeona watu wengi wakiwa wanamuongelea sana Saido Ntibazonkiza, wengine wakiomba kwamba asipangwe. Je, kwa upande wako unaona ni sahihi?
Hakuna mchezaji mzuri kama Saido. Shida ya Saido ni mashabiki wa Simba wanamsema kwenye mitandao mpaka anachanganyikiwa, mpaka ana panic, mpaka anakosa ile confidence uwanjani. Sisi angalau tunataka tumtumie hata saikolojia ambaye anawafanyia anawasaidia wachezaji wa Yanga wakae vizuri kimentally. Tunataka tuisaidie viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, namna ya kumsaidia Saido sisi tunaijua. Saido mchezaji mzuri, hana makosa yote, mchezaji mzuri, professional player brother. Lakini mashabiki wanamchanganya wenyewe. Shida ya Simba ni mashabiki, sio viongozi wala sio wachezaji. Hivi wewe una mke wako, mke mzuri. Ukifika kwa watu unamtangaza vibaya. Huyo mke ukifika nyumbani atakupa nyumba vizuri.
Hapana.
Una mke mzuri mrembo, ukifika kwa watu, mke wangu nini, unamtangaza vibaya kwa watu. Atakuwa na amani ya kuwa na wewe.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanafanya makusudi wachezaji wa Simba.
Simba na wachezaji wazuri, wana uongozi mzuri. Mashabiki wanaleta maneno ya kuwatukana viongozi wao. Hiyo ndio inaharibu klabu.
Hivi unadhani Simba wangekuwa wanafanya vizuri mashabiki wangewatukana kweli?
Kwani wanafanya vibaya?
Wangekuwa wanafanya vizuri leo msingewafunga.
Huyu asema hivi. Wamefika robo finali klabu bingwa. Walifikaje? Kufika robo finali klabu bingwa sio bahati mbaya. Ni una timu nzuri na wachezaji wazuri. Simba sio wabovu. Ndio maana umefika robo finali klabu bingwa. Shida ya Simba ni makosa madogo madogo ambayo hata Yanga sisi tunayo.
Tufanye wewe ndio shabiki wa Simba sasa. Umepoteza mara mbili mfululizo, umetoa sare mbili mfululizo, labda kwa upande wako ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya, lakini sio kwa kuwasema vibaya viongozi. Tuungane pamoja, tujenge timu, tufanye hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio namna inavyojenga timu. Mkipigana, mkitukanana sio jambo zuri. Kujenga klabu sio matusi, kujenga klabu sio kutoa viongozi. Hapana, haiwezekani. Jengeni klabu. Mashabiki wa Simba msigombane. Hii ni wakati wa mpito. Hata sisi tulipiga hata mgumu, tulichangia bakuli.
Isemee timu yako.